Kwa nini unahitaji Mungu akuheshimu? Kwa nini unahitaji Mungu akuheshimu? Unahitaji Mungu akuheshimu ili popote utakapokanyaga umiliki na kutawala pamoja na Mungu. Ili popote utakapokanyaga umiliki na kutawala pamoja na Mungu. Sasa ukiangalia katika Yoshua 10 mstari wa 8 hadi wa 14, Mungu anazungumza jambo muhimu sana. Yoshua akiwa anakanyaga lile eneo, na kwa sababu ile nchi waliokuwa wamepewa, kuna watu ambao walikuwa wanaishi ndani yake, lakini watu waliokuwa wanaishi lile eneo walikuwa na miungu yao, walikuwa na ibada zao. Sasa wakati Yoshua na taifa la Israeli walipokanyaga lile eneo, ile miungu ilikataa. Lakini tunaona kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, alimiliki na kutawala. Sasa mimi sitasoma kwenye hii mistari, nataka tuende kipengele kingine. Ukiangalia Yoshua 10 mstari wa 8, Yoshua sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 14. Ukisoma ile mistari unaona namna wale watu walivyosikia habari za wana wa Israeli, namna walivyoogopa na kutetemeka. Hey, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivyo, maadui zako wanahitaji kutetemeka na kuogopa wanaposikia sifa za Mungu wako. Wakati ninasoma hizi habari zikanipa raha kwenye moyo wangu. Mungu peke yake alipokanyaga na wana wa Israeli, kabla walipotua tu kwenye ile nchi, Biblia inasema wale watu wakatoa taarifa kwamba tumesikia habari za Mungu wenu, namna alivyowapigania, namna alivyowatendea makuu, namna alivyokausha bahari ya Shamu, namna alivyoangamiza Ai, na sisi tuliposikia habari zake tumeogopa na kutetemeka. Nataka nikwambie hivi, kuna eneo ambalo Mungu amekuweka. Yumkini ninapozungumza na we eneo hilo ndio kwanza umehamia kikazi, lakini hilo eneo ulilohamia kikazi unahitaji kuwa pamoja na Mungu ili utawale na kumiliki hilo eneo, kwa sababu hujajua kinachomiliki lile eneo, hujajua ni miungu gani inatawala lile eneo. Lakini tunaona ya kwamba wale watu waliposikia sifa za Mungu wao wana wa Israeli wakaogopa na kutetemeka, pamoja na kwamba ile ilikuwa ni nchi ambayo walikaa miaka yote, lakini wale wana wa Israeli walipokanyaga tu lile eneo, kwa sababu walikuwa na Mungu aliyeziumba na mbingu na nchi, Biblia inasema wakaogopa na kutetemeka. Na ukiendelea kusoma kitabu cha Yoshua kinaleta raha kweli kweli. Unawaona kuna wengine ambao walimpaka ili warazimu wakubali kuwa watumwa ili mradi tu wasiangamizwe, maisha yao yasipotee, historia zao zisipotee. Kwa tunaona ya kwamba unapotembea, unapomtumikia Mungu, Mungu anakuwa pamoja na wewe, na anapokuwa pamoja na wewe unamiliki na kutawala pamoja na yeye. Unapomiliki na kutawala pamoja na yeye, maadui wanakutolea saruti, maadui wanakuheshimu, maadui hawawezi kutawala, maadui watakuogopa. Nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, unahitaji maadui wakuogope mahali ulipo, ila siri peke yake ni kumtumikia Bwana, ni kumtumikia Mungu, ni kumtumikia Mungu. Hawa watu waliogopa na kutetemeka kwa Mungu wa Israeli, waliogopa na kutetemeka. Nataka nikwambie, ni kweli umepelekwa ugenini kikazi, unahitaji Mungu, unamhitaji Mungu, unamhitaji Mungu ili kukumilikisha hao watu. Unamhitaji Mungu ili kudhibiti miungu ya hiyo nchi. Unamhitaji Mungu ili kuondoa miungu ya hiyo nchi. Una uwezo huo wa kuondoa hiyo miungu ya hiyo nchi, maana wana wa Israeli mahali popote walipokanyaga wakiwa pamoja na Mungu, waliondoa hiyo miungu na Kumketisha Mungu wa Israeli. Nataka nikwambie hivi, unahitaji kumtumikia Bwana ili akuletee heshima, utawale pamoja na yeye mahali popote unapokuweko, awe pamoja na wewe, ili Mungu ikutambue ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa tofauti. Mpendwa wangu, maisha yako usiyatoe dhamana kwa utumishi usio na faida. Maisha yako usiyatoe dhamana kwa utumishi usio na heshima. Toa maisha yako kwa kumtumikia Mungu, ana heshima kwa ajili yako. Sasa pointi ya pili, nataka tuone jambo la pili. Kwa nini tunahitaji? Kwa nini au ufanye nini ili Mungu akuheshimu? Ufanye nini ili Mungu akuheshimu? Jambo la pili, enenda kwa Roho. Tumeona jambo la kwanza, mtumikie Mungu. Na tumeona Mungu anasema ukinitumikia nitakuheshimu. Hasa jambo la pili, enenda kwa Roho. Sasa katika hii misari, fungua pamoja na mimi Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Anasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zinapingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, bali matendo ya mwili ni dhahiri. Sasa huko mimi naomba nisiende, naomba niishie hapa. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Na huo ndio mstari ambao tunatembea nao. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Biblia inasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kumbuka pointi yetu inasema ufanye nini ili Mungu akuheshimu. Hasa nini unaweza kufanya? Tunaona pointi ya pili ni kuenenda kwa Roho. Kwa nini kuenenda kwa Roho? Kwa sababu mwili, asili ya mwili, jambo la kwanza, asili ya mwili ni kukupinga usifanye chochote ambacho Mungu anataka. Kwa nini unahitaji kuenenda kwa Roho? Au namna gani unaweza kumfanya Mungu akakuheshimu? Ni pale tu unapoenenda kwa Roho. Kwa nini uenende kwa Roho? Kwa sababu asili ya mwili ni kukupinga usifanye chochote anachotaka Mungu ufanye. Kwa tunaona asili ya mwili, kazi ya mwili ni kukulazimisha kutimiza matakwa ya mwili. Kazi ya mwili ni kukulazimisha kutimiza matakwa ya mwili. Sasa hiyo tunaipata katika sura mstari huu wa 16. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho. Angalia, kazi ya mwili, kazi yake ni kushindana, ni kukuzuia chochote unachotakiwa kufanya kwenye hiyo nafasi ya utumishi. Mwili hauko tayari. Angalia kanuni ya mwili. Wakati Mungu amesema wiki hii inahitaji mkae kwenye maombi ya wiki nzima, mwili utakwambia hivi, sisi wiki hii hapana kufunga. Kwanza tuna mambo mengi, tuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo wiki hii hatuhitaji kuomba, labda tutafute nafasi nyingine. Lakini ukiangalia lile wazo ni Mungu amelitoa. Na kama lile wazo ni Mungu amelitoa, maana yake huo ndio utumishi. Kwa sababu utumishi ni mawazo yanayotolewa ili kuyatekeleza. Huo ndio utumishi. Kwa mfano, naweza kusema hivi, Ana, leo hakikisha umedeki nyumba yote. Ninapotamka hayo maneno, huo ndio utumishi. Ninamkabidhi Ana utumishi wa kudeki nyumba nzima. Hasa kanuni ya mwili wenyewe utakukatalia. Sasa unawezaje kumtumikia Mungu ili akuheshimu? Lazima uenende katika roho. Kwa sababu hapa katika mstari wa 10 anasema hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Na hapa ndipo ilipo changamoto ya watumishi wengi. Ukiangalia katika nafasi za utumishi tulizo nazo, watumishi hatuko tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukiangalia mtumishi wa Mungu unaweza ukasema, Faraja unaongea kitu gani? Nataka tutafakari tu, twende pamoja. Mimi nataka nikuulize, ni lini wewe kama mtumishi wa Bwana? Kwa sababu mtumishi maana yake ni mtu anayetumika badala ya. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, sio wa kwako. Swali rahisi, ni lini ulipokaa ukakaa ukamwomba Bwana kwamba Bwana uliyenipa huu utumishi, ratiba yako ya wiki hii inasemaje? Ni nini mapenzi yako ya wiki hii ndani ya kanisa lako? Ni nini unachokitaka kwa watumishi? Ni nini unachokitaka kwa watoto wako? Utaungana pamoja na mimi kwamba kweli kabisa Faraja huwa siulizi hicho kitu, ila kile ninachojisikia kufanya ndicho huwa nafanya. Na ndio maana kuna wakati imekulazimu umeyaacha yale ambayo yalikuwa ni matakwa ya Mungu aliyekuajiri na kufanya unavyotaka. Na pale tunapofanya tunavyotaka vile mwili unajisikia, unakuta heshima ya Mungu, uweza wa Mungu unaondolewa juu yetu na kupoteza ushindi wetu. Hasa nataka tutafakari, watumishi wa Bwana, kama asili ya mwili ni kutuzuia tusifanye vile Mungu anataka tufanye, na wewe kama mshirika, ikiwa kazi ya mwili ni kukuzuia usifanye kile unachotakiwa kufanya, angalia wakati ndani yako unasikia kabisa nenda kapige deki kanisani, mwili unakwambia hivi, una mambo mengi sana leo, una ratiba ya kufua, una ratiba ya sijui ya kupika, una ratiba sijui ya vile. Mwili huo unakuhubiria. Kwa asili ya mwili ni kukuzuia usifanye utumishi wowote unaotakiwa kufanya. Na unapoacha kufanya ule utumishi unaotakiwa kufanya, hapo ndipo heshima yako inapopotea. Pale unaposema safari hii sifanyi hivi. Nataka nizungumze watumishi wa Bwana, nizungumze na wewe mshirika, nizungumze na wewe mtumishi wa Mungu. Ni mara ngapi tumeacha utumishi na kufanya vile tunavyotaka? Mara ngapi tumefuata mwili na kuacha matakwa ya Mungu aliye hai? Ni mara ngapi mwili umetulazimisha kufanya vile unavyotaka? Angalia wewe mtumishi wa Mungu, unakuta kabisa nafasi yako ya utumishi ambayo Mungu amekupa, yumkini kuna washirika wanakusumbua kweli kanisani, kuna watu wanakusumbua kweli kwenye maisha, lakini hao hao Mungu anataka uwatumikie, hao hao Mungu anataka uwatendee mema, hao hao Mungu anataka uwajali. Lakini wewe ukiangalia mwili unakwambia unawezaje kumtumikia mtu kama huyu? Yaani unawezaje? Utumishi ni kumtendea mtu yale anayopaswa kutendewa. Hasa mwili unakuta unakuzuia kwamba unawezaje kumtumikia, unawezaje kumfanyia huyu hili? Maana yake unawezaje kumtumikia Mungu kwa huyu, kwa matendo haya anayokutendea? Unawezaje kufanya hili kwa matendo haya anayokufanyia? Mwili unakukatalia. Lakini hebu tuone unapoenda katika roho, kazi ya roho ni kukuongoza, kukusaidia. Wakati mwili unasema lipiza kisasi, roho inasema samehe. Angalia sifa zake zinavyotofautiana.
Wakati mwili unasema hivi, haiwezekani huyu kumtendea wema, haiwezekani kumhudumia, haiwezekani kuomba kwa ajili yake kwa sababu anakusema sana, haiwezekani kumtia moyo, haiwezekani kumwombea. Mwili wakati unahubiri namna hiyo, unapochukua nafasi ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi, unakuta Roho Mtakatifu anakuambia hivi, samehe 7 mara 70. Hasa Roho Mtakatifu, unapoongozwa na Roho Mtakatifu, kazi yake ni kudhibiti mwili usizuie utumishi ulioko ndani yako. Ni kudhibiti mwili usifanye matakwa ambayo unataka kufanya. Mtumishi wa Bwana, enenda kwa Roho ili ulete heshima ya Mungu kwenye maisha yako. Bila kuongozwa na Roho kwenye hii dunia ni ngumu sana. Tunadharaulika na watu wengi, tunakataliwa na watu wengi, tunapuuzwa na watu wengi. Lakini tunawezaje? Tunawezaje kusonga mbele? Tunawezaje kuleta heshima ya Mungu mahali ambapo tumedharaulika na kukataliwa? Ni kwa kuongozwa na Roho. Kwa sababu sheria ya Roho ni kutengeneza utumishi bora, ni kutengeneza utumishi, ni kutengeneza thamani yako. Kwa sababu tunaposhindana na watu ambao wamefanya vitu vya ajabu, hata thamani yetu pia inapotea. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kwenye utumishi wetu. Tunahitaji kuongozwa na Roho ili katika mambo yale yanayotuzunguka ambayo mwili unatukatalia kabisa kufanya, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, katika kiwango cha kuenenda kwa Roho, tutadhibiti mwili na kufanywa matakwa ya Mungu. Nataka niombe pamoja na wewe. Nataka niombe pamoja na wewe. Na yumkini nilipozungumza hii unasema ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu. Mimi nimeshindana na washirika, na wakati Roho Mtakatifu aliponiambia muombee huyu, sikuweza kufanya kulingana na matendo aliyonitendea. Lakini nataka niombe pamoja na wewe. Wewe kazini kwako, wakati amekuja mtu uliyemtendea ubaya na amekuja anataka umsaidie, mwili ulikukatalia na ukaukubalia mwili, nataka nikwambie unahitaji kumtumikia Bwana ili akuheshimu. Na utumishi wa Mungu hauangalii huyu amenitendea nini, huyu amenifanyia nini. Ndio maana anasema enendeni kwa Roho. Maanake nini? Ukiuangalia mwili utatafiti vitu vingi vitakuzuia kufanya unayopaswa kufanya. Sasa nataka niombe pamoja na wewe uliyekata tamaa, uliyevunjika moyo na uliyeacha utumishi kwa sababu ya watu, uliyeacha kuomba kwa sababu ya ulivunjwa moyo, uliyeacha huduma kwa sababu ya watu. Nataka niombe pamoja na wewe ili Mungu akukumbuke tena. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta mbele zako watumishi wako hawa, e Bwana, hawa ambao hawalishindwa kufanya yale ambayo yaliwapasa kutenda kwa sababu ya mambo waliokuwa wametendewa, kwa namna walivyokuwa wameumizwa, kwa namna walivyokuwa wamekataliwa. Baba, ninaomba kumbuka rehema kwa watumishi wako hawa, kumbuka rehema kwa watu wako hawa, e Bwana. Kumbuka rehema, e Mungu wa mbingu na nchi. Kumbuka rehema, e Bwana. Kumbuka rehema, e Bwana. Ukaachilie neema yako kwa upya, ukaachilie ustawi kwa upya, ukaachilie nguvu yako kwa upya katika jina la Yesu. Ukaachilie ustawi kwa upya, e Bwana. Achilia huduma kwa upya, e Bwana, katika jina la Yesu. Maana tunapofanya yale ambayo mwili unataka, tunazuia mapenzi yako kwa watu wako, na tunapozuia mapenzi yako kwa watu wako, tunazuia neema yako Mungu kuwa juu yetu. E Bwana, ninaomba e Mungu wa mbingu na nchi, achilia rehema kwa watumishi wako hawa, kuanzia aliye mshirika, kuanzia aliyeokoka, kuanzia aliye anayetumika katika nafasi uliyompa. Baba, ukakumbuke rehema na kuachilia neema tena, e Bwana. Roho Mtakatifu, Achilie tena utulivu wako na wingu lako likamwatamie. Lakini nataka niombe na wewe, wewe ulionewa na shetani kwa sababu haukuongozwa na Mungu, ni kwa sababu ulimwacha Mungu kwenye maisha yako. Lakini umenisikiliza vizuri kwamba ninapofuata Roho ninakuwa salama. Ninapomfuata Roho siwezi kushindana na ulimwengu. Nataka niombe na wewe, wewe ulioshindana na waliopigana na wewe, wewe uliopigana na waliopigana na wewe, wewe ulioteta na walioteta na wewe, wewe uliyefanya vyovyote walivyokufanyia, nataka niombe pamoja na wewe, maana kwa kupitia hayo nguvu za giza zilikuwa juu yako, roho za mateso zilikuwa juu yako. Lakini pia nataka niombe na wewe, wewe unayenisikiliza lakini unapitia mambo magumu, nataka niombe kwa ajili yako uliyekataliwa, nataka niombe kwa ajili yako uliyevunjwa moyo kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya changamoto mbalimbali, na yumkini hujaokoka kabisa. Nataka nikwambie hili neno linakufaa na haya maombi yanakufaa. Ninapokwenda kuomba sahihi, weka mkono wako kifuani, nami nakwenda kulitia jina la Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaivunja kila kazi ya Ibilisi iliyoko kwenye maisha yako. Ninaivunja kila kazi ya Ibilisi aliyoiwekeza kwenye maisha yako. Ninaivunja kila kazi ya Ibilisi iliyodhulumu haki zako. Ninaivunja kila kazi ya Ibilisi iliyokufanya kuwa mateka. Ninaivunja kila kazi ya Ibilisi iliyopoteza heshima yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 ninaamuru kila nguvu ya giza, ninaamuru vifungo vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za kipepo, roho za uganga, roho za kichawi, roho za ukoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naziamuru saa hizi kuachie, naziamuru saa hizi kuachie, ziachie hatima yako, ziachie ndoto yako, ziachie maono yako, ziachie baraka zako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutangazia kufunguliwa, ninakutangazia kuwekwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na neema ya Mungu na iwe juu yako tena kwa ushindi mpya katika jina la Yesu. Amen.